Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
This is the beach of Zanzibar.
Mm.
Sasa.
Mm.
You like Kilimanjaro? No, no, you cannot climb you cannot climb
Yes.
huh?
Yes.
Kilimanjaro. Here.
Mm.
You can climb Kilimanjaro. It is near my place.
Yeah.
The place where I come from, you can see it, Kilimanjaro.
Okay. Okay, thank you.
Mm-hmm. Kilimanjaro. This is Ngorongoro Crater.
Uh-huh.
Yes, Ngorongoro Crater.
Yeah.
And this is Serengeti. It's a very nice place.
Uh-huh.
This you can find
Hey, but he will eat me.
No, no, no. This you can find the stones that when you touch them, they sing sound.
Ah.
Yes.
But what about the guitar?
Serengeti. Huh? What?
How you say?
Change.
Tiger.
Siku zote ukiwa katika uwanja wa vita utafikiria kuhusu mapambano, lakini hii imekuwa tofauti kwa askari wa Kitanzania anayejulikana kwa jina la Ali Babu. Ayo TV na MillardAyo.com inakukutanisha na askari huyu wa Kitanzania anayeshiriki ulinzi wa amani katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo ambaye amejitolea kutangaza vivutio vya nchi yake. Ali Babu ndiye askari wa Kitanzania ambaye licha ya kuwa nchini Kongo kwa ajili ya kulinda amani, lakini amejiongezea jukumu jingine la kutangaza utalii wa nchi yake. Aghalabu kukuta askari aliyekuwa vitani kukumbuka vitu kama hivyo, lakini kwa Ali Babu kwake imekuwa ni rahisi na ni tofauti. Unaambiwa Ali Babu akiwa katika majukumu yake ya kikazi amekuwa akitumia muda wa ziada baada ya kazi kuitangaza nchi yake ya Tanzania na vivutio vyake kwa wanajeshi wenzake. Ali Babu ameamua kufanya hivyo kama sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali ya Tanzania katika kukuza lugha ya Kiswahili, na amekuwa akifundisha walinzi wa amani wenzake kutoka nchi mbalimbali duniani lugha ya Kiswahili, huku akionekana kuvutiwa zaidi kujifunza lugha hiyo. Katika kufanikisha harakati hizo za kukuza na kueneza lugha hiyo ya Kiswahili na kutangaza vivutio vya utalii, Babu amekuwa akichapisha picha mbalimbali za maeneo mbalimbali ya utalii nchini Tanzania ikiwemo Ngorongoro, Serengeti, Kilimanjaro pamoja na Zanzibar. Maeneo hayo yamekuwa kivutio kwa wageni wengi huko akiwa kambini katika nchi hiyo ya Kongo, huku akionekana kueleza kwa upana zaidi ili kuwavutia wageni hao kutembelea vivutio hivyo vinavyopatikana nchini Tanzania. Kama unavyomshuhudia Babu kupitia video hii akiwafundisha askari wenzake. Hakika ni jambo la kupongezwa kutokana na juhudi za Ali Babu, licha ya kuwa kwamba yupo katika uwanja wa vita, uwanja wa kulinda amani, lakini ameona si haba wala si mbaya kuitangaza nchi yake hususan kupitia utalii. Hii ni Ayo TV na MillardAyo.com. Kwa update zaidi kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la MillardAyo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota yako mtembezi, ripota nguvu, Mikandaba.